Kuelewa vizuri. Niko kanisani muda mrefu lakini sioni kupiga hatua. Ndio somo la leo. Ndio somo la leo. Niko kanisani muda mrefu lakini sioni kupiga hatua. Niko kanisani muda mrefu lakini sioni kupiga hatua. Naomba fungue moyo wako vizuri, alafu nisikie nikwambie kile ambacho Bwana alikuwa ananiambia. Niko kanisani muda mrefu lakini sioni kupiga hatua. Unisikie vizuri sana, tena kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Niko kanisani muda mrefu lakini sioni kupiga hatua. Nimesemaje? Okay. Marko sura ya 10 mstari wa 28 hadi mstari wa 30. Marko sura ya 10 mstari wa 28 hadi mstari wa 30. Yesu aliulizwa na Petro, tumeacha vyote. Yaani maanake tumeacha uganga, ingekuwa ni leo. Tumeacha uzinzi, tumeacha uasherati, tumeacha wizi. Na mimi najaribu kutafsiri kwa tafsiri labda tungesema ya leo. Nimeacha ukoo, nimeacha mila, nimeacha desturi. Punguza tena kidogo. Punguza tena kidogo. Ehe. Tumeacha vyote, tumeacha matambiko. Vyote tumeacha. Tumeacha vyote. Akisema vyote anamaanisha tumeacha mapokeo. Petro anajaribu kusema tumeacha vyote. Angalia statement ya mtu wa Mungu Petro. Utaona kuna kitu kimeachwa pale. Petro akasema tumeacha vitu vyote, vyote. Akisema vyote anamaanisha vyote. Tuje kwako, umeacha vyote. Umeacha yale maisha ambayo ulikuwa unaishi mwanzoni. Umeacha ulevi. Umeacha aina ya maisha machafu uliyokuwa unaishi mwanzoni. Vyote. Anasema Petro, tumeacha vyote. Ni kama kwako pia. Alafu tukakufuata. Tutapata nini? Yaani katika kuacha vyote hivi tunapata nini? Kwa mimi natupa picha gani? Picha ya kwanza ni kwamba hakuna mtu anayefuataga bure. Kila mtu fuata kwa sababu ana uhakika kwamba pana manufaa kwa namna moja ama nyingine nitayapata katika kufuata kwangu. Kwa maana yake watu hawafuati kwa hasara. Walivyokuwa wanamfuata Yesu walikuwa wanamfuata kwa matarajio. Na utagundua hata makutano walikuwa wanamfuata Yesu wakifikiri ya kwamba baadaye wanaweza kumtarajia awe kiongozi wao wa kisiasa au mfalme kwao katika mambo ya serikali za kibinadamu. Walikuwa na expectation fulani. Kwa hiyo maana yake huwezi kuondoa kitu cha matarajio ndani ya anayefuata. Mtu anayetoka kila siku nyumbani kwenda kazini, usifikiri anaenda kwa sababu anaipenda serikali. Wala usifikiri nesi anaenda kazini kwa sababu anawapenda watu. Ngoja mshahara uondolewe kama ataenda kazini. Utagundua ya kwamba anapenda kuwahudumia watu, lakini kuna kitu ambacho kilikuwa kinachochea, kinashawishi, stirring, kinafanya kuchochea, kinafanya kuinspire, kushawishi, kinatengeneza msukumo mzuri wa kwenda, kwa sababu anajua mwisho wa mwezi atapata mshahara. Ndio maana kila siku anapita hiyo njia, anaenda kazini, kwa sababu kuna matarajio naye. Hatuwezi kuambia watu njoo tu kwa Yesu mtumikie tu. No, lazima watu wajue pia ya kwamba ujio huu nyuma yake wako na matarajio. Yaani watu waliokaa wote hapa, usifikiri wanakaa kwa sababu wanalipenda kanisa la ABC. Au usipende wamekaa kwa sababu tu wanampenda mchungaji wao. Wanakaa kwa sababu kwa namna moja ama nyingine kuna matarajio wanayo. Na ni kama wamejihakikishia kwamba mahali hapa matarajio yetu yatafika mwisho wake au yatadhihirika. Petro akaambia tumekufuata, tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini? Mimi nifikiri Yesu angemjibu akamwambia hivi, kumbe una mtazamo mbaya hivi Petro. Kumbe unanifuata kwa faida. Kumbe you are profit minded Petro. Lakini Yesu alimwambia hivi, hakika mtu yote aliyeacha baba, mama, watoto alafu akanifuata, Yesu alisema mtu huyo atapata.
Alikuhakikishia atapata mashamba, si ni sawa? Mniambie amen kama ni sawa. Alikuhakikishia kwamba utapata nyumba, alikuhakikishia kwamba utapata watoto, na kama ni watoto maanake alikuhakikishia utapata familia, sababu watoto hawatokei tu sokoni. Yesu akamjibu, maanake Yesu anajaribu kumwambia kitu gani? Ni sahihi kabisa. Kwa hiyo ni sawa kumfuata Mungu ukiwa na matarajio. Kuna mstari unasema hivi, surely there is an end and your expectation, thine expectation shall never be cut off. Unaweza kutafutia mstari, na matarajio yako hayawezi kuondolewa. Na upendo wa mstari ala gada barakada gada. Ni kweli Bwana, ni wewe ni mkuu, uweza wako ni wa ajabu. Mithali 23 mstari wa 18. Angalia Biblia inachokisema. Tusome kwa sauti kubwa. Mithali sura ya 23 mstari wa 18. Si imefika eh? Tusome kwa sauti kubwa kabisa. Biblia inasemaje? Maana bila shaka iko thawabu na tumaini lako halitabatilika. Surely there is an end. Umeona, and thine expectation shall not be cut off. Thine expectation shall not be cut off. Maana bila shaka iko thawabu. Hem, sema bila shaka iko thawabu. Maana yake watu wanapoingia hapa kanisani kila Jumapili, hem, sema bila shaka iko thawabu. Watu wanapokuja kuomba hapa kila siku asubuhi, sema bila shaka iko thawabu. Watu wanakuja kukesha, umewatangazia njoo kwenye mkesha, wakaja kukesha, sema bila shaka iko thawabu. Ndio uelewe huo mstari. Bila shaka. Hem, sema kwa sauti bila shaka. Sema surely. Sema bila shaka. Biblia ndio imekwambia bila shaka iko thawabu. Yaani maana yake mtu anapoingia kwenye nyumba hii bila shaka iko thawabu. Mtu anapofanya commitment ya kumfuata Yesu bila shaka iko thawabu. Mtu anapojiunga na kanisa akaanza kumwabudu Mungu na kumtumikia Mungu chini ya neema ya hilo kanisa, bila shaka iko thawabu. Iko thawabu kwa mwanafunzi katika eneo lake la elimu, iko thawabu kwa mfanyabiashara kwa eneo lake la biashara, iko thawabu kwa mfanyakazi wa kiserikali kwenye eneo lake la kazi, iko thawabu. Yani bila shaka, I love the verse, bila shaka, bila shaka, yani ondoa mashaka kwenye hilo, iko thawabu. Kwa eneo la afya iko thawabu bila shaka. Kama unamfuata Mungu vizuri, unakuja unamtumikia Mungu vizuri, unakuja ibadani vizuri, kila Jumapili uko mahali hapa, hakuna kitu kinakuzuia. Huwezi kwa namna yote, kwa sababu namna unavyompenda Mungu huwezi kukaa nyumbani. Bila shaka iko. Naipenda na upenda wa mstari, iko thawabu, iko thawabu. Mtu mmoja alisema mtumikie Mungu sio na matarajio. Wrong. Kimtumikia Mungu lazima uwe na matarajio. Hafuatwi bure. Huwezi kuwa mzuri zaidi ya Petro. Huwezi kuwa msarabu zaidi ya Petro. Hakunaga bure bure. Emsema bila shaka. Rudia kwa sauti kubwa. Kwa maanake hauingiage hapa Jumapili bure bure, hauingiage hapa bure. Bila shaka iko thawabu. Haujaki kukaa hapa bure kutusaidia kuongeza idadi ya kanisa. Bila shaka iko thawabu. Kupana thawabu kwa watu wanaomfuata Mungu. Pana thawabu kwa watu wanaomtumikia Mungu. Iko thawabu. Na sikiliza, ninazungumza hizi shuhuda, najaribu kuelezea kwa kina ili kusaidia kujua kwamba humfuati Mungu bure. Ili kusaidia hivyo ya kwamba humfuati Mungu bure. Hapo hapo watu wamepata wake wazuri. Hata kama mwanzoni waliona kama ni wabaya, baadaye waligundua ni wazuri. Hapo hapo watu wanapata familia nzuri. Unamwona Mr. Mgole na binti mrembo wa Kinyaturu. Wewe na Beatrice msingeweza kuishi. Beatrice alikuwa ni mtata sana. Beatrice ni mtata. Kuna wakati nilikuwa namuonea huruma Majaliwa, sema Mungu wangu.
Eh? Yes. Kwa hiyo angalia, acha nikuache, acha nikuache, mpampara papara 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 papara, meanguka juu, meangalia imechali kifudifudi. Sasa hivi mko mnavaa sare bila bila shaka, sema iko thawabu. Amen. Wow. Iko thawabu na matumaini, matarajio yako hayawezi kuondolewa, lazima yafikie mwisho. Hatumtumikii Mungu kwa hasara. Mshtue jirani yako, mwambie hatumtumikii Mungu kwa hasara. Mwambie tena, mwambie hatumtumikii Mungu kwa hasara. Yes. Ufunuo sura ya 22 mstari wa 11. Ufunuo sura ya 22 mstari wa 11 na mstari wa 12. Ufunuo sura ile ya 22 mstari wa 11 na mstari wa 12. Thank you Jesus. Ufunuo sura ya 21 mstari wa 22. Ufunuo sura ya 22 mstari wa 11 na mstari wa 12. Mungu atafanya kila namna akupe thawabu, atakompensate na kukompensate, lakini cha msingi umepata thawabu. Mmefika eh? Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, mwenye haki na azidi kufanya haki, mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Yesu sio, usifikiri kama serikali iko smart kiasi hicho inawalipa mpaka na posho mpaka na overtime. Usifikiri ya kwamba Yesu yuko slow kiasi hicho. No, ujira wangu uko pamoja na mimi kumlipa kila mtu sawasawa na kazi yake. Na angalia, ukijaribu kulinki mistari miwili, ukiangalia kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 28, njoo linki na hii Ufunuo sura ya 22, unagundua hivi, kule alisema katika ulimwengu huu wa sasa na wa baadaye uzima wa milele. Maana kama anasema ujira wangu u pamoja nami, huo ujira sio ujira tu wa milele. Unapata pointi yangu? Naomba kidogo nipe moyo wako. Unapata pointi yangu? Namaanisha hivi, kule kwenye kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 28 mpaka 30 alisema hivi, watapata mara 100 sasa. Kuna sasa pale, alafu na baadaye watapata uzima wa milele. Maanake kama Yesu anasema ujira wangu pamoja nami kumlipa, kwa hiyo tuafikiane ya kwamba analipa sasa hivi na atalipa baadaye. Ndivyo alivyo. Kwa hiyo ujira unaosema hapa ni ujira wa sasa na ni ujira wa baadaye pia. Lakini pia imesema kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8. Nafikiri ni 4:8. Anasema hivi, utauwa unafaa kwa mambo yote. Yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na wa baadaye. Unayo ahadi ya maisha ya baraka sasa hivi na unayo ahadi ya maisha ya utukufu baadaye, kukaa na Bwana Yesu milele. Kwa hiyo tusivuke sasa tukakimbilia baadaye. Unayo maisha ya utukufu sasa, alafu pia na baadaye utaishi pamoja na Kristo milele. Sasa na baadaye. Emsema sasa na baadaye. Kwa hiyo manake, angalia, usiende mbinguni nasemaga alafu ukaonyeshwa vitu ambavyo vilipaswa kuonekana kwenye maisha yako na havijaonekana. Usifanye hiyo mistake. Usiende mbinguni alafu akakwambia kwamba ulipaswa kuwa na hiki, ulipaswa kuwa na hiki, ulipaswa kuwa na hiki, ulipaswa kuwa na hiki, alafu hujawa navyo. Ndio nakutengenezea kitu kwa moyo wako ya kwamba pana ahadi ya sasa hivi. Yaani Mungu analazimika. Kwa unagundua ya kwamba una escape plan tayari ya kutoka kwenye maovu, ya kutoka kwenye uharibifu. Umeshajua pana ahadi ya maisha bora ya sasa hivi, alafu pana ahadi ya maisha bora baadaye. Hatumtumikii Mungu kipofu asiyeona mambo tunayofanya kwa ajili yake. Hatumtumikii Mungu kiziwi. Kama aliona kwa macho yake ya kwamba Yusufu amemkimbia yule mwanamke kwa sababu ya kumheshimu na akaja akampa thawabu ya waziri mkuu, usifikiri leo anafumba macho ameweka miwani nyeusi asione. No. Si ndio huyo? Ni yeye yule. Alafu kama aliona Yusufu amemkimbia yule mwanamke kwa sababu ya uchaji wa kweli, Hivi unafikiri leo kwa uchaji wa kweli Mungu akuache peke yako? No, haiwezekani, haiwezekani. Waibrania sura ya 6 mstari wa 10 na ule mstari wa 12. Waibrania sura ya 6 mstari wa 10 na ule mstari hadi mstari wa 12. Waibrania sura ya 6 mstari wa 10 hadi mstari wa 12. Unasaidia kufungua Biblia. Nafikiri ni nyuma kidogo hapo. La mashandarabakos. Waibrania sura ya 6 mstari wa 10 hadi mstari wa 12. Naomba mfungue Biblia chap chap. Aha. Biblia inasema hivi, maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu. Unajua, ukiangalia kitabu cha Wafilipi 1, nisaidie kuandika pia Wafilipi 1:5-6, lakini usifunge Biblia. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 5 na 6. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 5 na 6. Ehe. Tunaona hapo Mtume Paulo anajaribu ku appreciate kwa kazi njema wanaoifanya ya kusapoti Injili. Mstari wa 5, anawa appreciate kwa upendo wao. Na upendo unaosema pale ni upendo wa kusapoti Injili. Yaani angalia, maana hata na hizo sadaka zenu za Injili ambazo mnazitoa. Nataka muone Mungu sio dhalimu. Nataka leo muone kwa Mungu sio dhalimu. Alafu anasema hivi, kazi ile njema aliyoanzisha mioyoni mwenu ataitimiza hata siku ya Kristo. Ni kazi njema aliyoanzisha mioyoni mwenu. Na kazi njema anayosema pale Paulo ni kusapoti Injili. Nataka muone hata vitu vidogo vidogo ambavyo anaifanya kwa jina la Injili, ikiwa ni pamoja na kutoa hela, kupanga viti kanisani, kudeki kanisa, kusafisha nje, kuosha vitambaa. Kazi hizi njema ambazo mnazifanya. Tuna conclude na Waebrania sura 6 mstari wa 10. Maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu. Maana kazi yote njema iliyofanyika kwa jina la Injili Mungu hawezi kuisahau. Amesema hivyo, hawezi kuisahau. Hawezi kuisahau. Hawezi kuisahau. Halafu na pendo lile mlilolidhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu. My good God. Na hata hivi sasa mgali mkiwahudumia. Na sotaka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile. Endeleeni kufanya kazi kwa sababu Mungu sio dhalimu, anaitazama hiyo kazi. Na anatazama, he is looking forward to reward you. Na Mungu anaangalia kuwalipa na kuwapa thawabu kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho, ili msio wavivu bali mkao wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na kwa uvumilivu. Kazi njema eh? Baadaye inatuonyesha kwamba alirithi ahadi kwa imani na kwa uvumilivu. Au mtumikie Mungu bure. Jipige kifua, jiambie simtumikii Mungu bure. Jiambie tena simtumikii Mungu bure. Jiambie tena simtumikii Mungu bure. Yes. Sasa naomba nianze kujibu maswali. Niko kanisani muda mrefu lakini sioni matokeo. Tumeshaona utangulizi wa somo. Inakuonyesha kwamba hakuna namna uwe kanisani kwa usahihi na ukose matokeo. Si umeshaamini mpaka hapo? Kwa ushahidi wa mistari mitatu, wangapi wameamini ya kwamba kuwepo kanisani kuna thawabu yako? Wangapi wameamini? Nione kama umeamini, weka mkono juu. Umeamini ya kwamba kuwepo kanisani kuna thawabu yako? Lazima uwe na ndoa ya baraka. Lazima uwe na uchumi wa baraka. Lazima uwe na watoto. Si umeamini hivyo eh? Na lazima wanao wasome shule nzuri. Lazima upige hatua kwenye maisha. Nimeshajihakikishia. Tuje sasa kwenye somo. Kwa nini watu wengi wako kanisani muda mrefu na hawapati matokeo? Kwa nini? Kwa nini? Na hili ndo jambo ambalo watu waga walisemi nje lakini liko ndani. Sasa sisi kuna wakati you can feel the cry. Yaani jambo linaweza kuja kwenye moyo wako kumbe ni kilio cha watu kadhaa kanisani. Yaani mchungaji yote ambaye ni mwombaji na anampenda Mungu mara nyingi sana anaweza kufeel kilio cha kinachoendelea kwenye familia fulani, kwenye mji fulani, kwenye nyumba fulani. Kwa hiyo tunapataga zile hisia ndani na kujua kinachoendelea kwenye maisha ya mtu mwingine. Moja, andika hivi: yamkini unayatazama mambo kwa jicho la mwilini na si jicho la imani. Yamkini unayatazama mambo kwa jicho la mwilini na si jicho la imani. Yamkini unayatazama mambo kwa jicho la mwilini na si jicho la imani. Yamkini unayatazama mambo kwa jicho la mwilini na sio jicho la imani. Yamkini. Maybe. Yamkini unayatazama mambo kwa jicho la mwilini na si jicho la imani. Yamkini unayatazama mambo kwa jicho la mwilini na sio jicho la imani. Yamkini.
Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16 hadi mstari wa 18. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16 hadi mstari wa 18. Andika Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16 hadi mstari wa 18. Sura ya 4 mstari wa 16 hadi mstari wa 18. Yamkini unayatazama mambo kwa jicho la mwilini na si jicho la imani. Tufike hapo. Tufike hapo. Nataka niwasaidie kwa namna rahisi yani. Yaani naomba mnielewe, ukitoka mahali hapo hujanielewa, I say siombi iwe hivyo. Na sitamani iwe hivyo na sitarajii iwe hivyo. Iwe ni shemasi unawajibika na maswala, nisikilize. Yaani fanya afu sikilize. Watu wengi wanakosea kuyatafsiri mambo kama yalivyopaswa kutafsiriwa. Watu wengi wanakosea kuyajua mambo kama walivyopaswa kujua. Hawajui kama Mungu anavyojua na hawaoni kama Mungu anavyoona, kwa sababu wanaangalia kwa jicho la mwilini. Mtu mmoja katika imani anaitwa Smith Wigglesworth alikuwa na hii statement, anasema hivi: I am not moved by what I feel and I don't live by what I see. Yani sisukumi na yale, sisukumi na kile ambacho nakihisi kwenye mwili, kwamba najihisi maumivu hayajaondoka, mimi ni mgonjwa, wala siishi kwa tafsiri za kimwili. Akasema nasukumwa na kile nilichokiamini kwenye neno la Mungu. Statement nzito sana ya mtu wa imani, Apostle of Faith Smith Wigglesworth. Unaambiwa Smith Wigglesworth alikuwa na shida ya mawe kwenye mawe gani, kwenye figo, kwenye nini? Kwa muda mrefu sana, na walimwambia kwamba tukufanyia operation, tusipofanyia operation utakufa. Unaambiwa alikuwa na feel yale maumivu wakati mwingine akirudi, lakini alijiambia kwamba I am not moved by what I feel. I don't live by what I see. Nimeambiwa kwamba una shida hii na hii, naiona. Nikisha iona kwa macho ya nyama, akinisukumi tena. Hawa ni watu hatari sana. Hawa ni watu wa imani. Yaani sikilize, iko hivi. Ukienda hospitali wakakupima, wakakwambia ripoti hapa, kama kinaonekana it is subjected to change. Iko hivyo. Yaani ukishapimwa mahali kikaonekana, ujue kinapita na kinageuzika na kinabadilishika. Jua hiyo siri kuanzia leo. Yaani ukipewa ripoti usiogope, maana it is a subject of change. Yaani kipo pale kibadilike. Ndivyo ilivyo. Aya Wakorintho wa pili sura 4 mstari wa 16 tusome. Kwa hiyo hatulegei, si ni sawa eh? Na sisi tuko kwenye hiyo timu. Hatulegei. Timu yetu aga hatulegei. Angalia jambo la ajabu sana la baraka sana. Bali ijapokuwa karamande koparila. Ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Mwangalie jirani yako, mwambie unaangalia upande gani? Mwambie unaangalia nje, unaangalia ndani. Mwambie ukiangalia nje unakosea. Mwambie mabadiliko hatuyaoni nje. Angalia utu wetu wa ndani, sio wa nje. Wa nje unachakaa. Angalia hesabu. Wa nje unachakaa, wa ndani unafanywa imara. Naipenda Biblia yangu. Utu wa nje unachakaa, lakini utu wa ndani unafanywa upya. Angalia vitu viwili tofauti. Wakati wa ndani unafanywa upya, wa nje unachakaa. Maana wa nje unaweza kudanganya. Wa nje unaweza kudanganya. Wakati wa ndani unafanywa upya, wa nje unachakaa. Kwa ukiangalia nje umekosea. Nje unachakaa, ndani unafanywa upya. Nasikilize, Mungu hafanyi kwa muonekano wa nje, anafanya kwa kinachoendelea ndani. Kinachomsukuma Mungu ni kile kinachoendelea ndani yako, sio nje. Unafunga na kuomba haionekani, lakini ndani panaonekana. Something is moving, something is changing. Something is advancing. Kuna kitu kinabadilika, kinaenda viwango vingine, ila nje panakwambia hakuna kinachobadilika, hakuna kinachobadilika. Nisikilize, kama ndani panasogea, nje hapana option. It's a matter of time, kitasogea tu, hakina option, hakuna namna, kitaenda tu. Nijaribu kunisikiliza kidogo, jaribu kufikiria. Ukiangalia vizuri nje unaweza kukata tamaa kwa sababu panachakaa. Na Biblia inasema utu wetu wa nje unachakaa, lakini anasemaje? Pamoja na kwamba unachakaa, tulegei.
Fahamu alikuwa nao Paulo kwamba japo utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa imara siku kwa siku. My God, sio hasara kuja kanisani. Kila nikija nafanywa imara siku kwa siku na kuwa mpya siku kwa siku. Haya, nje panakuambiaje? Umestack. My God, ukikosea kuangalia utagundua umestack kweli kimwili, lakini ukiangalia kwa jicho sahihi, sijastack, napiga hatua. Ndio maana mara nyingi naambiaga Wakristo, angalia amani ya ndani. Niwape siri? Kama ndio, sema ndio. Niwaulize swali. Ndege, wale ambao wameshapanda ndege, ndege ikishapanda juu sana, wangapi ambao wanaamini ya kwamba juu pana upepo mbaya sana? Ule upepo ulioko kule juu ni mzuri sana, kwa sababu unaisaidia ndege kwenda kwa kasi. Yaani bila ule upepo ndege haiendi vizuri. Kwa hiyo maanake ndege ilivyotengenezwa vile, imetengenezwa kwa ajili ya upepo mkali sana. Tena sio upepo wa hapa, wa juu kabisa, ule mkali mbaya. Ndo ndege inasema kwamba hapa ndo mahali pangu. Huo ni upepo wa nje, unaisaidia ndege kwenda kwa kasi. Lakini upepo uingie ndani kidogo, upate ka space kadogo cha kuingia ndani, ndege inapasuliwa vipande vipande. Kwenye maisha haijalishi pana upepo mkali kiasi gani nje, kama ndani pamekaa shwari, unakwenda. Unaenda tena kwa spidi sio ya kawaida. Usidanganywe na nje. Utasikia ni kama upepo sio wa kawaida nje, lakini kama ndani pako shwari, hiyo shwari ya ndani ni ishara kwamba uko kwenye spidi kali, haujakwama mahali. Sema amen. Ndio tunaangaliaga hivi, ndani pametulia. Kama ndani pametulia, upepo wa nje unaga shida. Ndio kipimo kizuri. Ukitaka kujua unakimbia ukimbii, angalia ndani pametulia. Kama pametulia ndani, you are moving. Very simple kwenye maisha. Ila check sasa, upepo ukiingia ndani, si tu kwamba utakuletea shida, utakwama, utakupasua vipande vipande. Kwa watu wanaharibiwa na upepo wa ndani. Ndio maana anasema hivi, japo utu wa nje unachakaa, lakini utu wa ndani unafanywa imara, unafanywa upya siku kwa siku. Tusome kipengele cha mstari unaofuata. Father, we bless you. Haya, maana dhiki yetu nyepesi. Je, una dhiki? Dhiki yako uliokoka imeshapewa sifa. Sifa ya kwanza, dhiki yako ni nyepesi. Alafu iliyo ya muda wa kitambo tu, temporary. Dhiki ambayo unaipitia ni ya muda wa kitambo, manake ina muda mfupi. Hii ndio mistari ya kujifariji. Hii ndio mistari ya kujitia nguvu. Ni ya muda wa kitambo. Alafu angalia, ipo na hiyo dhiki ina kazi. Yaani hiyo dhiki kwa mtu wa Mungu ina kazi ya kufanya. Inafanya kazi gani? Inakufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Yaani hiyo dhiki, hiyo changamoto unayoipitia na yenyewe ina kazi. Changamoto ni nzuri jamani kwa watu wa Mungu. Ni nzuri. Ni nzuri mno. Alalala, ni nzuri, nzuri sana. Nzuri. Oh. Njoo upepo nipae. Si mniwekee kabiti, njoo upepo nipae. Njoo upepo nichukue nipae. Upo kwa ajili ya kusaidia. Kazi ya dhiki kwa mtu wa Mungu ni kumfanyia utukufu. Kuna jambo zuri linazaliwa. Ukishajikuta kwenye changamoto fulani, ujue kuna jambo zuri linazaliwa. Sema kuna jambo zuri linazaliwa. Hamjasema vizuri. Nipate watu wenye imani angalau watatu hapa. Angalau hata watu wawili watatu. Ni Biblia yangu au ya kwenu pia inasema hivyo? Ni maneno yangu au neno la Mungu? Okay. Kwa hiyo ukikaa katikati ya dhiki na ukagundua kwamba ndani pako sawa, ndani pametulia. Ukikaa kwenye dhiki na ukagundua ndani pametulia, upepo upo ndani, pako shwari ndani, basi maana yake una ujasiri wa kujiambia kuna jambo zuri linatengenezwa. Dhiki yenyewe pia na jambo la kufanya kwenye maisha ya mwamini. Nisikilize, mwamini yote bila dhiki na changamoto, kuamini kwake kunakuwa impotent, panakuwa hapana nguvu.
Mstari wa 18 tusome kwa sauti. Tusiviangalie vinavyoonekana. Umeona sasa? Yamkini unakosea kuona. Nipo kanisani muda mrefu mchungaji, sioni jambo lolote linaloendelea kwa maisha yangu. Umekosea kuona. Biblia imekuambia usiviangalie vinavyoonekana. Ukianza kuangalia vile vya mwilini, nipo kanisani muda mrefu mchungaji, siwezi hata kununua nguo. Niko kanisani muda mrefu mchungaji, mambo yangu ya kiuchumi hayaendi. No, Biblia inakwambia usiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, bali visivyoonekana. Angalia ndani panasogea, angalia ndani pana hatua, angalia ndani panabadilika. Ulikuwa una hasira, ndani hasira imeshaisha. Ulikuwa una hasira, ndani pameshaisha. Ulikuwa ni mkali, imeshaisha hiyo hali, ndani panabadilika. Ukianza kugundua ndani panabadilika, usidanganywe na mazingira ya nje. Tusiviangalie vinavyoonekana, usidanganywe na vinavyoonekana, jipime ndani. Yaani maana yake ukitaka kujijua na kujiona wewe halisi, angalia ndani, usiangalie nje. Vinavyoonekana ni vya muda wa kitambo kidogo, Biblia yako inasema hivyo, si ni sawa? Bali visivyoonekana ni vya milele. Kila wakati jiangalie ndani, angalia uwekezaji tuliokuwekea, angalia ndani. Alafu kwa huo uwekezaji jiambie, haiwezekani na mbegu iliyopandwa kwenye moyo wangu nikawa na maisha madogo. Jiambie mara nyingi. Ndio maana ukijiangalia kwenye kioo usiishie tu kuangalia mambo ya kuyarekebisha ya kimwili. Ukijiangalia pia kila wakati ukienda kwenye kioo chako, jiambie, wewe mtu umebarikiwa. Ai, sijawahi kuona. Jishangae, jiambie ya kwamba la, mambo uliowekewa ABC, huwezi kuwa mdogo, huwezi kuwa mdogo. Ndugu yangu, naenda mbali. Mpe mkono mtu kwenye kioo. Mpe mkono, ambia ndugu yangu, naenda mbali. Tanzania hii itakutambua kwa ile jambo ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Unakwenda mbali. Nipe uzuri wa mtu wa kwenye kioo, usimpe mkono, mpe tano. Si atakupa eh? Uzuri wa mtu kwenye kioo, ukimpa tano naye atakupa. Na itasogea mpaka hapo tuone. Ndio unaenda mbali, usiviangalie vinavyoonekana, usidanganywe na vya nje. Usidanganywe na vya nje. Kuna wakati nilikuwa natembea, watu wakipita na gari na kupita na vumbi, anakuacha hapo. Lakini unavyozidi kuendelea hauangalii vinavyoonekana, kwa sababu yamkini vinavyoonekana ni uduni, lakini visivyoonekana ni uwekezaji mzito Mungu anaendelea kufanya. Kesho nashangaa aliyekuwa anakupita kwa vumbi akisogea kwako, anasimamisha gari kidogo, anashusha vioo, anasema salamu mtu mkuu wa Mungu, nimeona nikusalimie nisikupite. Mambo yakiwa yanatokea ujue ni kawingu kadogo, lakini pana kelele ya mvua kubwa. Ni kawingu kadogo, lakini kana kelele ya mvua nyingi nyuma yake. Sidanganywe na mwili. Haya mapepo yanatokea kwenye ndoto. Yanatokea kwenye ndoto ya mapepo. Alafu narudi nasemaje? Mimi siwezi kupata mtoto. Who told you? Nani amekwambia? Nani amekwambia huwezi kupata mtoto? Baba yako amesema amekubariki kwa baraka zote za roho. Nani amekwambia huwezi kupata mtoto? Nani amekwambia? Nani amesema? Mtafute aliyesema alafu muelimishe. Wakati mwingine washirika wangu, chukua viti viwili, alafu iambie ile changamoto ikae kwenye kiti na wewe ukae. Mwanze kuongea angalau hata masaa mawili. Wewe unaongea na nena kwa lugha, iambie na wewe nena lugha unaifahamu wewe. Jitetee. Wakati mwingine kaa, iambie changamoto, sit down here. Talk to me. Umesema unaweza kuniua. Hebu tuongee, kaa zako chini afu iambie hivi, umesema unafanyaje? Unaweza kuniua. Okay. Wewe namkini wewe ni jeuri sana. Ungekupa wakati Yesu anafufuka ungemzuia. Ulikuwa wapi? Iongeleshe. Iambie nilienee ndani alifufuka kutoka kwa wafu. Na wewe ulikuwepo wakati anafufuka. Ulikuwa wapi? Na kama yeye yuko hai na mimi nitakuwa hai. Unaiongelesha. Unaambia umesema ugonjwa hautaondoka. Umesema hautaondoka ndio. Okay. Fine. Unaambia hivi, kwa kupigwa kwake nilipona, alafu alichukua udhaifu wangu na magonjwa yangu kwenye mwili wake pale msalabani, akaniacha nikiwa huru. Unaendelea kuongea, unaiongelesha mpaka mkija kuinuka hivi, kila mtu anaondoka na safari yake. Tell me, unataka kuniambia kitu gani inaweza kutikisa kwenye haya maisha?
Ukishajua mambo yote haya, washirika wangu, tuache hizo habari. Unataka kuniambia nini? Unataka kusema nini? Nini Yesu hajafanya kwa ajili yako? Nini ambacho Yesu hajakifanya? Nini ambacho Mungu hakishuhudia kwa ajili yako? Una katia tamaa wapi? Kwamba ukiona wenzako wana progress unazidi kuwa duni. Ay, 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 ay. Haiko hivyo. Unaona wenzako wanapiga hatua wanazidi kuwa duni. No, sikiliza, kila mtoto wa Mungu amekusudiwa na kesho kubwa ya baraka, ila different manifestation in different time. Yaani kuna udhihirisho wa namna tofauti tofauti katika mida tofauti tofauti. Tunatofautiana kudhihirika, lakini wote tutafika mbali. Wengine watatangulia kuonekana, lakini kuhakikishie wote tutaonekana. Hakuna atakayebaki nyuma. Kama si una imani ungesema amen. Wakorintho wa pili sura 5. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 16 hadi mstari wa 17. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 16 na mstari wa 17. Jesus, we worship you. Nataka tuone hapo. Nafikiri ni hapo hapo mbele yake. Si ni sawa? Naweza tukasoma kwa sauti. Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili. Ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Nisikize, usimtambue mwenzako kwa jinsi ya mwilini tena. Ndivyo alivyosema Paulo. Yaani maanake Paulo akutana na mtu mmoja wa Korinto, anamwambia hivi, hata kama unarukaruka karatasi nyingi, lakini mimi sikutambui kwa jinsi ya mwilini. Siwezi kumtambua mshirika wangu kama mgonjwa. Never. Hiyo haipo ndani yangu, haipo kwenye akili, haipo kwenye roho, haiko kwenye mwili. Siwezi kumtambua mshirika wangu kama maskini. Siwezi kumtambua mshirika wangu kama tasa. Hiyo kitu haipo. Hata ufahamu wangu hauwezi conceive kitu kama kile. Kwamba ni tasa, haiwezekani. Kwa sababu Biblia inasema hivi, tusimtambue mtu kwa jinsi ya mwilini. Yaani utajidanganya. Namna pekee ya kupata uongo na kukaa na uongo ni kumwangalia mtu mwilini. Ndio maana ya kuheshimiana kwenye haya maisha. Mheshimu mwenzako. Biblia inasema waheshimuni watu wote, kwa sababu usimtambue mtu kwa jinsi ya mwilini. Usimpe heshima kwa jinsi ya mwilini, mpe heshima kwa jinsi ya rohoni. Usimsalimie kwa jinsi ya mwilini, utamdharau. Msalimie kwa jinsi ya rohoni. Usimwangalie nje nje kwa jinsi ya mwilini, angalia kwa jinsi ya rohoni. Wengine watakudanganya. Wengine watakudanganya. Tutatambua watu kwa jinsi ya mwilini. Usikae kanisani hapa ukaanza kumuona mtu kwa jinsi ya mwilini. No, kama Yesu alimfia msalabani, hawezi akawa ni mtu hovyo. Alipata thawabu, alipata thamani kutoka kwenye msalaba wa Kristo. Wangapi wanaelewa ninachokisema? Simtambue mtu kwa jinsi ya mwilini. Haya, mtu mmoja anakuja anakuambiaje, wewe mwenye shida fulani. No, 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 no. Kabla hajamaliza mwambie hivi, mimi siye unayemsema. Sababu usinitambue kwa jinsi ya mwilini. Mimi si huyu anayeonekana. Mwambie jirani yako, mimi si huyu anayeonekana. Ay, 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 mwambie mimi si huyu anayeonekana. Kete zinabadilikaga, mambo waga na change usiku moja. Usiku moja jamaa alikuwa gerezani, alafu asubuhi waziri mkuu. Mambo waga yanabadilika. Usimwangalie mtu kwa mwilini. Halakabashanda rabakosa. Si wenye mbio washindao kwenye haya maisha. Si wasomi wanashinda kwenye haya maisha. Si watu wenye connection. Bahati na wakati wapata wote. Usimwangalie mtu kwa jicho la mwilini bwana. Mambo yanabadilikaga. Mheshimu mtu kwa kuangalia ndani. Mambo yanaweza kubadilika muda wote. Karamashanda rabakosa. Beatrice, usimwangalie Majaliwa kwa jinsi ya mwilini, atakudanganya. Wakati ukifika wa maadhirisho yake, utapata aibu ya kumapproach. Naambiaga hata wanawake kwenye ndoa, usianze kumuonyesha mume wako ya kwamba unampenda mtu wa pembeni kwa jinsi alivyo. Mheshimu. Mambo yanabadilikaga. Mungu anaweza kumtoa mnyonge mavumbini, ghafla akaketi pamoja na wakuu. Utamfikiaje kama ulimdharau? Naambiaga wanaume, usimdharau mke wako hata kama ni duni sasa hivi, hata kama unamwona ni kama vile ana connection. No, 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 no.
Tusiwatafsiri watu kwa jinsi ya mwilini. Anapita kwenye changamoto, Biblia inasema furahi na wanaofurahi, lia na wanaolia. Akipita kwenye maji mengi, nenda naye, ogelea naye. Huwezi kujua, yamkini ya kwake ikakubali. Ikikubali kwa sababu mlikuwa pamoja naye, na ya kwako itakuwa imekubali. Maisha ni marahisi sana. Ukiambatana vizuri na mtu ambaye mambo yake yamekubali, na ya kwako atakuwa amefanyaje? Ndio nakufundisha. Kwa yamkini tafsiri ulionayo sio nzuri. Weka mkono wako mmoja juu. Sema mimi sio mwili. Sema kwa imani, mimi sio mwili. Sema mimi ni roho. Kama yeye alivyo ndivyo na mimi nilivyo. Baba yangu ni mzima, ninao uzima. Sema baba yangu ni uzima, ninao uzima. Baba yangu ni utajiri wenyewe, siwezi kuwa maskini. Baba yangu ni mkuu, siwezi kuwa duni. Baba yangu yuko juu, siwezi kuwa chini wala katikati. Rudia kwa sauti, kama yeye alivyo. Sijawasikia. Kama yeye alivyo. Hey, kama yeye alivyo ndivyo na mimi nilivyo. Anakaa katikati ya nguvu zote. All power belongs to God. Kama ana nguvu zote, siwezi kuwa legelege. Kama yeye alivyo ndivyo na mimi nilivyo. La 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 la. Aligusa dunia, siwezi nikaishia kama yeye alivyo ndivyo na mimi nilivyo. Hey. Hey. Weka mkono wako moja juu. Sema kwa namna yote, kwa njia yoyote, kwa namna yoyote, kwa njia yoyote, siwezi kuwa duni, siwezi kuwa duni, siwezi kuwa duni kwenye haya maisha. Ninaye Mungu ambaye sio duni. Hey, hey. Lakini napita kwenye changamoto za ovyo. Weka mkono mmoja juu. Sema niliye naye ndani alipandishwa msalabani, alitundikwa msalabani. Sema alikuwa uchi, alikuwa hana nguo, alikosa chakula, akalilia maji. Sema alikosa usingizi, akafia kwenye msalaba, katikati ya aibu. Sema katikati ya aibu. Sema kwa sababu ya furaha iliyowekwa mbele yake akadharau msalaba, akadharau aibu. Alijua na kesho nzuri. Sema na mimi pia, haijalishi niko kwenye mazingira gani, sema naiona kesho nzuri ya baraka. Sema nitasema kwa mambo mema yenye utukufu ndani yake. Karamashanda rabakos. Yamkini yatazama mambo kwa jicho la mwilini na si la imani. Yaone mambo kwa jicho la imani, usione mambo kwa jicho la mwilini. Ukirudi jiangalie, jiambie hivi, ninaenda. Ukiwa unatembea barabarani unaona mambo yanakwambia aje umekwama, jiambie ninaenda. Ukiona kama vile kuna kitu kinaambia bwana sibadiliki, kama ingekuwa na Mungu si ningebadilika, jiambie hivi, ninaenda. Hata kama ya nje yabadiliki, lakini ninaenda. Kuna kitu nimekishikilia ndani, ninaenda mahali. Jiangalie rohoni, usijiangalie mwilini. Jambo la pili, niko kanisani muda mrefu lakini sioni matokeo. Mbili, yamkini unakosa utayari wa kuyafuata na kuyafanyia kazi yale unayofundishwa. Yamkini unakosa utayari wa kuyafuata na kuyafanyia kazi yale unayofundishwa. Kuna iko kitu pia.
Yamkini unakosa utayari wa kuyafuata na kuyafanyia kazi yale unayofundishwa. Kuna watu ambao wanakosa utayari wa kuyafuata na kuyafanyia kazi yale wanayofundishwa. Na mimi nimeandika mpaka hapo. Inaweza kuwa ni sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, andika kwa sababu ya hofu. Andika, unaweza kuweka kama kibatani fulani, kialama fulani cha kuonyesha kwamba ni kasabu point cha kwanza. Kwa sababu ya hofu. Watu wengi hawayafuati na kuyafanyia kazi yale ambayo wanafundishwa kanisani kwa sababu ya hofu. Hawako tayari kuyafanyia kazi kwa sababu ya hofu. Kuna kitu alijua kabisa Mungu amezungumza naye, lakini ni hofu. Wamefundishwa kwa habari ya maombi, hawezi kuomba kwa sababu ya hofu. Anawaza, ninaweza kuomba mimi masaa, naweza kukesha muda wote kweli? Amefundishwa kwa habari ya mifungo, hawezi kufunga kwa sababu anaogopa nisije nikakosa nguvu, na ule ugonjwa mimi nilikuwa nao, sitakuja kuanguka mbele za watu kweli. Hofu. Hawezi kutoa sadaka, sadaka, sadaka. Ana hofu ya kwamba akitoa sadaka matumizi yake yatacollide mahali. Hawezi, yani mtu yuko kanisani hawezi kutoa sadaka, ruka juu shuka chini, kwa sababu ya hofu, mahitaji yangu yatapungukiwa. Umeona kitu kama hicho? Hofu. Kumbukumbu sura ya 20 mstari wa 3 hadi mstari wa 5. Andika Kumbukumbu 20 sura ya 20 mstari wa 3 hadi mstari wa 5. Watu wengi hawako tayari kuyafanyia kazi yale ambayo wanafundishwa kanisani kwa sababu ya hofu. Wako katikati ya hofu. Maswali mengi mno. Nikifanya hivi, what if? What if? What if? What if? Nikitoa hivi, what if nikaishiwa? What if? Je, ikitokea nime? Hofu. Na hofu ni kinyume cha imani. Maana wanakosa imani. Nataka muone kitu. Mungu anawaambia wana wa Israeli hivi. Hivi leo mwasogea mapiganoni juu ya adui zenu. Mioyo yenu na isizimie, msiche, maanake msiogope, wala msitetemeke, wala msiingiwe na hofu kwa ajili ya wao. 4, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kupigania juu ya vita zenu ili kuwaokoa ninyi. Nataka niwafundishe kitu cha tofauti sana hapo, washirika wangu. Na maakida na waseme na watu. Na mimi kama mchungaji, acha niseme na wewe. Hii point ni ya muhimu. Na kuambia ni mtu gani aliye hapa aliyejenga nyumba mpya wala hajaiweka wakfu, aende akarudi nyumbani kwake, asije akafa mapiganoni ikawekwa wakfu na mtu mwingine. Na mimi acha niseme, anachokisema Mungu ni hiki hapa. Wewe unaenda vitani. Anawaambia wanaume, that was terrible statement. Mungu aliongea kauli ngumu sana. Akamwambia hivi, wewe unaenda vitani, wale wako uende na hofu. Kwa sababu ukienda na hofu akakuua, nyumba ambayo uliacha iko kwenye finishing, atapewa mtu mwingine. Alafu kingine, nenda soma mistari ya chini. Mke ambaye ulimtolea posa ataolewa. Ilikuwa ni namna ya kuinspire wayafuate mambo, wasife vitani. Maanake pigano kijua nimeacha mke, nimelipa mahari, wiki ijayo ni harusi yangu, siwezi kufia hapa. Ila Mungu alitumia njia ya kibabe sana ya kuinspire wanaume na vijana wa kiume. Anawaambia hivi, ole wako, ole wako ufie vitani. Ukifia vitani, nyumba yako anapewa mtu mwingine, mke wako. Nafikiri cha mke yani, kwa mfano mimi ningekuwa mwanajeshi miaka hiyo, afu huyu mrembo nikaambiwa ataolewa na mtu, mimi sifi. Sifi. Yaani nitacheza kila aina ya kung fu vitani, sifi. Mchungaji, imagine hapo ndo na mwezi mmoja mchungaji anakunyoshea kidole. Una mwezi mmoja kwenye ndoa, alafu kaambiwa ukifa anaolewa na mtu mwingine, ufi. Utafanya kila namna utakufa. Ilikuwa ni inspiration kwa ole wako. Na mimi nakwambia hivi, nisikilize. Hii hali ya kuhofu, maanake unawachia wengine. Mungu alitaka ulifanye hilo jambo ili upokee utukufu. Alikupa hilo wazo la hiyo biashara ukaiacha.
Alikusemesha kwa Roho Mtakatifu ukaona hofu, ukaiacha hapo. Ukiacha hapo anaibeba mtu mwingine, kwa sababu ajenda zake lazima ziendelee. Ukiacha anabeba mtu mwingine. Alikwambia nenda ukafanya huduma fulani, ukiacha anaingia mtu mwingine, na manake akiingia huyo mtu anabeba utukufu wako. Hofu, hofu, nisikilizeni kwa makini. Hofu zimefanya watu wasitoe sadaka, wasifunge. Nisikilizeni, uambie mwili wako tuna mfungo wa tatu kavu, utausikia mpaka na kucha zitatetemeka, mpaka na kucha zitareact, mpaka na nywele zitakuwa zimesimama hivi, zitajiuliza what, umesemaje? Itakuwa na mfungo wa tatu kavu, kila kitu kwa baada ya mwili wako kina react. Lakini funga uone, ukifunga umeoccupy hilo eneo ambalo Mungu alikusudia ulifikie. Hofu imefanya watu wengi wasifanyie kazi maagizo. Kuna mtu mahali hapa ambaye hofu nakwambia itakuwaje kuache nitakapoacha usingizi. Hofu, hakuna kingine. Jambo jingine, ka sub point nyingine, ka point kadogo cha hiyo point ya pili. Kwa sababu ya ulegevu, kuna watu hapa hawayafuati mambo na kuyafanyia kazi yale mambo ambayo wanafundishwa, ni kwa sababu ya ulegevu. Kuna watu ambao ni legelege, legelege, wako humu kanisani legelege. Yoshua sura ya 18 mstari wa 3. Yoshua sura ya 18 mstari wa 3. Yoshua 18 mstari wa 3. Naomba nisaidie kwenda chap chap. Yoshua akawauliza wana wa Israeli akasema, je, hata lini mtakuwa walegevu katika kuingia kwenu na kuimiliki hiyo nchi ambayo yeye Bwana Mungu wa baba zenu amewapa? Yaani nchi imepewa ninyi, kwani mnakuwa walegevu kuimiliki? Ya kwenu unakuwaje mlegevu kumiliki? Ha? Watu wengi mnisikilize, ndio maana naambiaga mara nyingi usibebe ushuhuda wa mtu mwingine. Usibebe ushuhuda wa mtu mwingine. Wengine ni walegevu. Ukibeba ushuhuda wake maana umebeba ushuhuda wa kilegevu. Nazungumza kwa balance kwa sababu sio kila kesi inafanana. Mwenzako anakuambia aje? Yaani, Bwana aliponya huu ugonjwa ulitembea na mimi miaka 20, lakini katika mwaka wa 20 Bwana akaniponya. Haya mambo tuyaache tu. Haujui yamkini alikuwa ni legelege. Hakuna haja ya kuwa mwaka wa 20, unaweza kumaliza ndani ya siku 5 ukatengana niko kitu. Mtu anakuambia kwamba amekuja kupata mtoto na miaka 60. Tafadhali. Tafadhali washirika wangu, tafadhali nakuomba sana kwa jina la Yesu. Hata kama ulisikia ushuhuda sio wa kwako. Nasema watu wakali umiliki mali. Watu ambao ni watata wanashikilia vitu. Unabii umetoka madhabahuni, mtu anaung'ang'ania mpaka Mungu anasemaje, mpeni. Watu wengi ni walegevu. Egelege. Omba yao iko hivi, raba jagadaba. Anagonga ukuta. Agonga, analalia hapo hapo. Alafu mtu aje kuniambia Bwana alimuonekania miaka 30 mbele. Kuna watu ni walegevu. Unasema huwezi kuomba. Hey. Mashujaa wako hivi, akisikia usingizi anaanza kurukaruka. Manda kaparoda erekete, bado upo, kata kata jakapa, bado upo, anaanza kukimbia sebuleni, randorobo rekobara degesa. Shetani anasemaga kuna majitu mengine liacha, acha nalo, tutafute watu wengine wa kuwafanyia kazi. Mandarabakosa rakaraba bara, unajua shetani ni mwewe, bangi zake sio za nchi hii. Washangaa pamoja na kukimbia kwako nasinzia rekobaka, uendelee. Mimi naambia kuna watu hatari mno. Kuna watu hata kama akimbia anasinzia. Ila usiache kukimbia, wewe endelea. Rikarabaya. Tingisha kichwa. Kama ilikuwa itoshi, tingisha kichwa. Nenda kwa stali makote para. Regedegede. Washangaa jasho limekutoka. Unaweza kuomba sasa. Rikarabashanda. Alafu unajiambia nimeshinda makota. Nimeshinda, niko sawa sasa hivi. Hizo habari hutaweza kuchomoa kwenye maisha. Mara ukishaona kausingizi hivi, unaenda kwenye kitanda pale unakaa. Malaka baba. Utalala na baba yako yuko hapo. Ulegevu ni kitu kibaya sana. Watu wengi ni legevu, lege lege. Anafuata ahadi za Mungu kilegelege. Nilikuwa namsimulia mama kwa habari ya binti moja. Binti amekuja kule wakati naombea watu.
Hata mguu hawezi. Yaani unajua wale watu ambao wameugua mpaka ngozi imekuwa inang'aa, ni kama inakosa uhai kabisa, yaani wamekaribia kufa. Yaani ukimsogeza hivi hawezi, yaani hivyo yani akianguka unaweza fikiri anakufa. Nikamwombea mara ya kwanza, baadaye nikamshika mikono miwili nikasema, unayeyuka wewe uchawi malikata hivyo. Dakika ya 5 si alikuwa ni legelege hivi, nikasikia akawapiga kwanza wa kushoto. Kumbe jamani ninja ile. Mara watu wanne wakamkamata mtu ambaye alikuwa yuko hivi kama anakata roho, watu wanne wakamkamata, jasho likamtoka mwilini, akaanza kutembea anapanda ngazi. Kesho yake yuko sawa, anapiga makofi na anapiga makofi mzima. Sikiliza, ningeenda zile za Baba katika jina la Yesu, Baba katika, nisingemwokoa. Wakati mwingine hata na sisi tunawaambiaga watu hataki ulegelege. Maisha. Usifikiri ni roho ameniambia, ni fujo tu kwa ajili kuonyesha kwamba mimi sio legelege. Unanichukuliaje mimi? Unanichukuliaje mimi? Unamwona mimi mtu wa nyumbani sana eh? Hakuna mekatapa. Pepe anasemaje? Hey! Eh? Kuna mshirika wangu mmoja yule pale. Msimama. Simama. Huyu kaa, unaweza kaa. Amekuja hapa, anahoma. Eti mashemasi wanamwahi, wanamshika. Akimwachia anaanguka. Nikamwambia mwache uone kama ataanguka, wacha anguke. Homa, homa yani hawezi. Akaja hapa mbele. Akirudi hivi Lucas anamwambia we ole wako mshike, wacha apigize kichwa. Kumbe naye anasikia. Nikaona akaenda yule, anguka uone. Akajicontrol. Nani anapenda kuanguka? Unakuwa unahisi kichwa kikishuka chini kitakuaje? Mara akaja mbele na mimi nikampisha, we anguka uone. Nikamwombea akatoka mzima, yuko sawa. Ulegevu ni kitu kibaya. Unakacha kaoma kana kupanda miguu, kalianza vidoleni, mara kamefika kwenye goti, mara ako kwenye kiuno, mara kameshashika na tumbo, mara huko ndio shida. Si ukate roho kama unapenda kufa. Si ukate roho. Bwana anasumbua watu. Kata roho uone. Unajua watu wengi ni waongo. Watu wengi hawajui mauti tu. Ingekuwa inakuja kwa mfumo wa mwilini, likaja hapo ambia ndo mimi mauti, angefuka, uniache mimi. Mnachezea tu wachungaji mbona. Mauti mwenyewe angekuja hapo mlangoni angesema nakataa, uniwezi kwa jina la Yesu. Unatutania tu. Watu wengi ni legelege. Legelege yani. Shetani akimwambia usikanyage haraka. Na shetani ni bonge la mwigizaji. Anaweza kuwa na kuchezea maigizo ambayo hujawahi kuona dunia nzima. Anakuambia wewe, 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 wewe. Yes, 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 hivyo hivyo, hivyo hivyo. Hivyo hivyo, usiende haraka. Wewe, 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 rudi. Yes, hivyo. Ndio maana bangi zake sio za nchi. Jamaa anavuta bangi mno. Kwa shangaa unatembea hivyo. Lakini nakwambia kitu, mtu wote atakayesema hivi Malika Dosh anasikia kama kufa, mekataba lagatabaya rikopa, no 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 no, acha mazoea shetani, jinga kabisa, una adabu makarebaka reketebere. Sio sio siku tano mbele, ni masaa. Imekwisha hiyo, ni masaa. Haya bwana, imeeleweka eh? Mungu amesema kitu kwa habari ya utajiri. Uko legelege, hela hakuna, legelege. Mwenzako Yabezi alimlingana Mungu akasema sikuachi mpaka imeeleweka. Sio legelege eh? Mambo yaeleweki. Mwenzako ana alienda akasema hapa nikileta ulegevu, huyu mama atanipanda kichwa, atanitoa kwenye ndoa. Penina akaingia mzima mzima, sipende kugusa vitu, unafanya hivi. Hawa watu hawafanikiwagi. Eh?
Unagusa maji ya baridi mno mchungaji. Unashangaa. Unavunja rekodi ya kuwa tasa. Mpaka na mingine anasemaje huyu kwa kweli sio na matatizo gani? Anakuja na mtoto kabisa. Hey, lege lege. Mwangalie jirani yako son. Alafu kunja uso. Mwambie ole wako legelege wewe. Mwambie utakiona cha moto. Aya, kwa sababu ya mapokeo. Kwa sababu ya mapokeo. Kwani watu hawafuati mambo na kufanya kazi yale ambayo wanafundishwa kwa sababu ya mapokeo. Mapokeo ni changamoto kubwa ya watu. Marko 7:13. Marko 7:13. Huku mkilitangua neno la Mungu kwa mapokeo yenu mliyopokeana, tena mafanya mambo mengi yaliyo sawasawa na hayo. Angalia sasa mapokeo, kuna vitu unavijua, unavijua vya familia yenu, unavijua vya shuleni. Kuna vitu viko kichwani unavifahamu, utakuviachilia. Tukifundisha neno umevishikilia, sema hapana, you know we have to use common sense, you know God has given us mind, we have to use our mind, you know, you know, you know, utano, mimi nakwambia. Maisha yatakusaidia kuno. Utagundua hiyo no unaifahamu ni no ile no ya kukukwamisha, sio no ya kujua. Yaani tafadhali ukifika kwenye neno kuwa mjinga. Ndio. Watoto wachanga ndio wanapata kudhihirishwa hivyo vitu, sababu wanafanyia kazi bila maswali. Msipoanguka na kuwa kama watoto wachanga, mtaurithi ufalme wa Mungu. I tell you. Mambo ambayo ninasema kanisani, kama ukifikiri kuna mambo ambayo hayana klasi ya kwako, umekosea njia. Kama unafikiri ya kwamba kuna mambo yako kwenye klasi ya kwako ya kiufahamu, utagundua hujajua mbele. Utagundua kesho hujajua bado. Mapokeo ni kitu kibaya sana. Kitu kibaya sana. Ndio watu wanashikilia vitu haviko kwenye Biblia, ila walivipokea kwenye dini zao, walivipokea kwa wachungaji zao. Mtu anakibeba kitu namna hii. Mapokeo ni kitu kibaya sana. Kitu kibaya sana mapokeo. Tunafundisha jambo lipo kwenye Biblia, ila waliopo wako tu. Mapokeo ni kitu. Jojo kumwambia fanye kitu kwa sababu Biblia imesema, nakwambia no. Kwa nini? No, kwa dini yetu kanisani kwetu tufanyaje hivi? Mapokeo ni kitu kibaya sana. Mapokeo ya kielimu, mapokeo ya kimtaa, mapokeo ya kifamilia. Usipoangalia vizuri yanaweza kulikwamisha lile neno la Mungu na usione progress ukiwa kanisani. Dharau, kwa sababu ya dharau. Isaya 28 mstari wa 22. Chap chap, Isaya 28 mstari wa 22. Isaya 28 mstari wa 22. Dharau, dharau pia ni sababu kwa nini watu wengi hawayafuati mambo wanayofundishwa. Dharau. Basi sasa msiwe watu wenye kudharau. Isaya 28:22. Vifungo vyenu visije vikakazwa, maana nimesikia kwa Bwana, Bwana wa majeshi, habari ya hukumu itakayotimizwa, nayo imekusudiwa, itakayoipata dunia yote. Msiwe watu wenye kudharau. Ukidharau tu vifungo vyako vinakazwa. Namna ambavyo shetani anaweza kuyavuruga maisha yako na kuyaharibu ni kuingizia dharau. Unafundishwa kitu na kidharau. Those things are very dangerous. Angalia, ukidharau vifungo vinakazwa. Ukitaka vifungo vikazo kwenye maisha, dharau. Yaani nawaangaliaga watu, namuona mtu unamwambia kitu hajui, Biblia asomi, hakai na Mungu, ila ukimpelekea nakwambiaje? Nyewe nyamuelewe Biblia, unamwangalia unajisikia vibaya kwa sababu hajui, ila anajiona anajua. Dharau ni mbaya sana. Watu wengi vifungo vyao vimekazwa kwa sababu ya dharau. Nafundishwa kitu moyoni, nasemaje? Ah, nisikizeni washirika, hivyo vitu ni vitakuua, ni hatari sana. Usifyonze, usidharau ndani. Nazungumzia masuala ya moyo, usidharau ndani wakati Mungu anazungumza na wewe. Hata kama Mungu anayemtumia kuzungumza na wewe mlikosana mahali, usidharau. Don't despise in any means the word of God. Usidharau. Ukidharau vifungo vinakazwa. Kutokutii kwa kudhamiria, ambaye tunaita ukaidi, ni point ya mwisho kwenye kipengele cha mwisho kwenye point ya pili. Kutokutii kwa kudhamiria, ukaidi. Nasomaga Biblia, Samueli wa kwanza 15:22. Haya, kutii ni bora kuliko dhabihu. Kusikia Ni bora kuliko mafuta ya beberu. Umesema nimekuletea mabeberu wanono kweli. Akaambia aise, kusikia ni bora kuliko mafuta ya beberu, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Unapoambiwa kitu alafu kiasi ni uchawi wenyewe. Ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Yay! Ukisoma Biblia kuna vitu ambavyo hutakuwa tempted kuvigusa, kama kutokutii kwa kudhamiria. Hiyo kitu ni mbaya sana, mbaya sana, sio ya kujaribu. Angalia ukafiri na kinyago. Imagine ukiwa mkaidi, maanake ni kafiri na kinyago kwa jicho la Mungu. Mambo gani hayo? Na uchawi, yani kutokutii ni uchawi wenyewe. Kwa kuna maana nyingi za uchawi. Maana ambayo nyinyi hamuifahamu ya uchawi ni hii ya kutokutii. Kuasi ni kama uchawi wenyewe. Unaambiwa jambo ulifanyi kwa kudhamiria, fursa za kulifanya ziko hapo, ila ulifanyi ni kama uchawi. Alafu unamtafuta mchawi lologa maisha yako, kwa nini haiendi mbele? You know who is a witch? You are bewitching yourself. Yani hapo unajiloga mwenyewe. Jambo la tatu, tatu kubwa. Mimi nikifundisha naondoka hivyo, lakini naendelea, lakini point ukisikia, ukiona Roho Mtakatifu anaigongelea msumari, make sure unairekebisha haraka sana. Aya, tatu, yamkini ndani yako umepoteza moyo wa ufuasi. Yamkini ndani ya moyo wako umepoteza moyo wa ufuasi. Watu wengi hawapati matokeo, wako kanisani muda mrefu. Mungu yuko hapo, mtembeo wa Mungu uko hapo, matokeo yako hapo. You feel that. Watu wanabarikiwa na wanaenda viwango vingine, lakini wengine wamekwama kweli kweli. Wengine Mungu anawatengeneza kwenye point ya kwanza, wengine ni madhihirisho yao hayajafika, but they are right with God, wako sawa sawa na Mungu. Ila kuna wengine ambao wamekwamishwa sio na mapepo, na Mungu mwenyewe. Why? Ni kwa sababu hawana ufuasi wa kweli. Nisikilizeni washirika wangu, kuna kitu kinaitwa moyo wa ufuasi. Mniangalie wote hapa, listen to me. Wewe Lucas, kesho ukiambatana na mtu ambaye anazungumza uongo ukaniacha mimi, tutakuhesabu kwa upumbavu ambao huwezi kupima ukapimika. Mtu mmoja nilimwona kwenye YouTube anasema ya kwamba mimi nilikuwa ni dereva wa Bishop Abioye. Do you know Abioye? Msaidizi wa Bishop Oyedepo. Do you know that man? Unamfahamu huyo mtu? Akasema I was Islamic. Niliquit hiyo kazi ya kufanya eti kwa sababu ya baadhi ya makosa. You are the fool. You are fooling yourself. Na sisi tunakuwa na mpumbavu. Ufuasi wa kweli. Watu wengi mko mahali hapa wananiambia hivi eti una wachungaji wawili. Wewe sio mfuasi wa kweli. Eti si una mamako wa kiroho si wapi? Wewe sio mfuasi wa kweli. Wewe ni mtu ambaye uko katikati, muda wote unabebwa. Washirika wanaobarikiwa kanisani ni washirika ambao wana mia mia na wewe. Wengine nje kule ni watumishi, anajua na mzazi mmoja hapa ananilea. Mtu wote ambaye anakufuata lakini muda wowote anaweza kugeuka akaambatana na mtu mwingine. Nenda kawaangalie, pima maisha yao, evaluate maisha yao, hawafanikiwagi. Utakuta kuna mshirika ambaye uko naye lakini ni mtu wa network. Network. Kwenye maombi ya saa 8 yupo, kwenye maombi ya alfajiri yupo, kwa mama fulani. Mna watumishi nyie watu. Hey. Mna watumishi, una sauti zaidi ya 40 zinakuja kwa masikio yako kwa pamoja, zitakuchanganya, zitakuongoza. Zikija sauti nyingi kwa mara moja zitakuchanganya, zitakuongoza. Mimi nimekuwa mfuasi wa kweli katikati ya changamoto. Mimi nawashangaa kwa nini mnakuwa very indifferent wakati wa changamoto. Na mimi napimaga watu kwenye changamoto. Rafiki wa kweli unampima wapi? Tuambiane, unampima wapi? Kwenye changamoto. Mtu yote ambaye kwenye changamoto yako anakukwepa haraka na kukimbia, mwangalie kwa macho mawili, atakuja kuacha wakati mbaya. Waswahili walisema akufae wakati wa dhiki, huyo ndio rafiki. Aliyeachua kanisa ni Petro, aliyemfuata Yesu katikati ya dhiki yake. Jicho la mwilini lilisema alimkana, lakini baada ya pale alilia akimwambia Yesu kwamba nawaogopa, simaanishi hivyo. Naogopa wa jamaa, simaanishi hivyo. Na Yesu aliporudi hakumpa mwingine kanisa, alimpa aliyemkana mara tatu. Kwa nini? Ndani yake alikuwa anajisema wanamfanyia nini? Mshirika wote ambaye anaweza kuacha muda wote, ndani yake yuko njia mbili. Unaweza usione baraka za Mungu kwa namna fulani. Ukitaka kubarikiwa kanisani, uwe mfuasi wa kweli.
Pendo lisiwe na unafiki. Chukia ovu, penda lililo jema. Fuata kwa namna sahihi, fuata kwa mwongozi ya Roho Mtakatifu. Don't be easily offended. Usikwazwe na mambo ya kanisani, yapo kwa ajili ya kutengeneza. Lini kiburi chako kitachokozwa? Na kwa nini kichokozwa nakimbia? Kikichokoza kaa, acha kiuawe ili ufanikiwe. Ukiona kiburi chako kichokozwa unakimbia, unakimbia, mniache. Ndivyo ambavyo na mafanikio yatakukimbia kwenye maisha. Ukiona unakemewa, stay there. Achukaye kuonywa ni kama mnyama. Fuata vizuri Bwana, fuata vizuri, usitufuate kwa unafiki. Nisikilize, nikikukemea furahi kwamba nimekukemea. Wachache sana wana uwezo kumconfront na kumkemea. Wauliza wachungaji wote wasaidizi, mimi jambo sijalipenda, nitakuconfront uso kwa uso, nitakukemea. Sasa nisipokukemea na yaua maisha yako. Ukipata mtu mmoja wa kukemea kwenye haya maisha, shukuru Mungu, sababu wengi ni wanafiki. Umekosewa na kucheka, sema hakuna hujakosea, hakuna shida. Wale ni wauaji, wale ni wauaji. Mpende kiongozi Yesu, unamfuata na unamuuliza swali, anakuambiaje? Enyi wanafiki. Imagine huyo ni Yesu. Penda mtu ambaye yupo anaweza kuconfront akukemea, na ukikemewa usiruke juu, stay there. Uwe mfuasi wa kweli unayefaa kwenye nyakati zote za maisha. Usipoteze watu kwenye maisha, tunza watu kwenye maisha. Kesho yako haihitaji fedha, inahitaji watu. Mmoja wa watu ambaye Mungu amekupa ni sisi. Usifanye kwa kuugua, usifanye kwa kuhangaika. Nisikilize, siku moja nilikuwa nasikia mtumishi wa Mungu Apostle Grace Lubega anasema hivi, mimi natangaza madhabahuni kwamba tutaanza mfungo kesho. Kuna kijana naye ana kundi pale kanisani kwake, akawatangazia sisi hatutafunga, na hawakufunga. Kuna watu kanisani, they are so funny, very funny people. Ni watu hatari mno, yaani ni watu ambaye wewe ni baba kwao, lakini wanaweza kusikia sauti nyingine ndani ya kanisa kinyume na baba yao, na akakuacha hapo. Akaitisha mfungo, akaitisha system nyingine, sema si hatutafunga wiki hii. Sisi nitawatangazia. Uwe mfuasi wa kweli, you will see the blessings. Angalia, baba amekikataa kitu, Elisha amekataa, alafu mtoto wa kiroho akakifuata, akakipokea. Anarudi anamwambia hivi, moyo wako kuwa pamoja na mimi, ikuonyesha kwamba baba sahi wa kiroho moyo wake huambatana na washirika wake. Ndio maana msikie kwa makini, wengi hapa nawaambiaga mambo kabla sijaota na kuwa nimepata feeling. Yani kuna feelings zinakuja wewe na feeling, yani wewe jina lako wewe na feelings zinakuja na hisia fulani ndani ya moyo wangu, zikija vile na kupigia simu. Wengi mnajua, wengi nimewaambia mambo wiki tatu nne kabla yakawatokea exactly kama nilivyosema. Niambia, ungekuwa mfuasi wa kweli usingelifanya, usingekuwa kwenye madhara. Uwe mfuasi wa kweli, na lazima nikupokee kwa hiyo level. Maisha ya kiroho hayapo kwamba huyu mtu umri wake ni mdogo, hayapo kwenye hizo tafsiri za mwilini, yapo kwenye the weight you have in the spirit, uzito ulionao kwenye ulimwengu wa roho. Na Mungu hawezi kupa watu kama mna uzito. Kuna watu wamekaa wote hawa, usifikiri Mungu anafanya patapotea, afanyange patapotea, afanye patapotea. Huo mfuasi wa kweli, mfuasi wa kweli, yaani kondoo wangu wanaisikia sauti yangu, si ni sawa eh? Wanaijua alafu wanifuata. Nilitoa mfano wa watu wawili siku moja, ni kuonyesha nguvu ya malezi ya kiroho. Ilikuwa ni Mama Grace na Aneti katika kale kabinti cha Aneti kale cha Nyakato. Anasema Phantom akiwa amepakiwa na pikipiki, anaenda sasa, pikipiki akaenda kugonga kwenye ubavu wa semitrela, ndo anaenda kuanguka vile. Anasema akaona picha yangu ikapita mbele yake. Waliruka pembeni lakini hawakuumia. Picha ilipita mbele yake. Mambo ya kiroho yaacheni ese.
Uwe tu mfuasi wa kweli. Nilikuwa tunatoa shuhuda pia wa Mama Grace. Mama Grace anasema alitaka kuvuka akaisikia sauti yangu inaniambia usivuke. Uone sasa. Uwe mtu wa agano. Usitufuate kwa hisia, kwa sababu hisia zako zikivurugwa utakimbia. Tufuate kiagano. Mimi na mke wangu hatuna ila na mshirika. Takuwa mpumbavu sana kama nitashindana na wewe. Mimi sitakuwa mchungaji wako. Nikikukemea is because of love. Nikikuita ni kwa sababu ya upendo. Do this is out of love. Nakupenda. Mchungaji wa namna gani huyo ambaye anafikiri anaweza kuwa na ila na mshirika? No. Haiwezekani. Sijawahi. Mungu wangu ni shahidi. Uwe mfuasi wa kweli eh? Wangapi wameelewa hiyo point? Mwambie jirani yako hivi, jenga mahusiano kiagano, sio kihisia. Rudia tena, mwambie jenga kiagano, sema sio kihisia. Unajua hisia ziko hivi, ukizidisturb zinakuonyesha reaction. Ila agano liko hivi, even though utanifanyia haya mambo, ni Mungu ndiye aliyeniambia nikufuate, sio hisia za mwili mwangu. Sikilizeni, wakati namfuata baba askofu ni Mungu aliniambia, ni kwa sababu ya mahusiano ya kiagano. Huwe mfuasi mzuri bwana, sawa eh? Yeah. Tufuate kama tunavyomfuata Kristo, tupende kama tunavyompenda Mungu. Tunaamini ya kwamba tutakupotosha. Amen kanisa. Ninaamini ya kwamba mimi na mke wangu hatakupotosha eh? Tukikuelekeza utafika mahali pazuri. Nne, yamkini unaishi kwa kuvunja kanuni. Yamkini unaishi kwa kuvunja kanuni. Lakini point ya tatu nimezungumzia kwa habari ya Gehazi. Wafalme wa Pili sura 5 mstari wa 25 hadi 27. Wafalme wa Pili sura 5 mstari wa 25 hadi mstari wa 27. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 25 hadi mstari wa 27. Wafalme wa Pili sura 5 mstari wa 25 hadi mstari wa 27. Yamkini unaishi kwa kuvunja kanuni. Unaishi kwa kuvunja kanuni. Zaburi 107 mstari wa 17 hadi mstari wa 19. Wapumbavu kwa sababu ya ukosaji wao na kwa sababu ya maovu yao hujitesa. Ase, mpumbavu ni mtu anayevunja kanuni. A fool ni violator of principle. Ni mtu anayevunja kanuni. Anavunja kanuni za heshima. Anavunja kanuni. Sio mpumbavu. Usema sauti ikisema ya Mungu tunaenda hivi, ya anaenda hivi, kama kina Kora, turudi, angalia walikufa vifo ambavyo sio vya kawaida. Pumbavu waga hafi kifo cha kawaida. Wanakufa vifo ambavyo sio vya kawaida. Am I communicating? Shikilia kanuni, fanyia kazi kanuni. Kila kanuni, kanuni ya heshima ishikilie, kanuni ya utoaji ishikilie, usiwe mpumbavu. Kanuni ya maombi ishikilie. Every law maintain it, ishikilie. Tano, yamkini hauyatamii kwenye maombi yale uliyoyaamini. Yamkini hauyatamii kwenye maombi yale uliyoyaamini. Kuna mambo ambayo ni kweli yamefundishwa lakini hayatokei. Sio kwa sababu wewe sio mfuasi, ni mfuasi mzuri. Yamkini yes, ni kweli ya kwamba muda wake kudhihirika hujafika, but kuna kitu kinaitwa kuyatamia mambo kwenye prayer. Ukishaelewa. Naomba wote tufungue kitabu cha Isaya sura 66 wakati tunamaliza mstari wa 7 hadi 13. Wote tufungue alafu tusome wote. Wote. Yamkini huyatamii kwenye maombi. Tufungue Biblia chap chap. Isaya sura 66 mstari wa 7 hadi mstari wa 13. Jesus, we worship you. Thank you, Father. Malegoba shanderere seto la barandes. Alasha kadire sovela. We worship you, Jesus. Isaya sura 66 mstari wa 7 hadi mstari wa 13. Tumefika hapo eh? Nitaomba tusome kwa sauti moja wote ili nikuonyeshe mambo yanayoendelea pale ya muhimu sana. Tuendelee kwa sauti. Kabla hajaona utungu alizaa. Ikuonyeshe kitu gani? Usipoona utungu, usipoyatamia mambo, usipojisikia kutoa machozi, malika rabasove angradiga. Jambo hili Mungu amelisema kwa ajili ya maisha yangu, lazima lionekane. Karuva hande. Usipokuwa na utungu kwenye mambo huwezi kuzaa. Kabla maumivu yake hajampata alizaa mtoto mwanaume. Mstari wa 8 kwa sauti.
Aliyesikia neno kama hili? Ni nani aliyeona mambo kama haya? Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja? Sema kwa sauti ndio. Sema tena kwa sauti ndio. Haya, taifa laweza kuzaliwa siku moja? Sio wasikia, taifa laweza kuzaliwa siku moja? Maana yake Mungu anaweza kufanya jambo just by overnight la kitaifa. Ukabadilisha maisha yako, status yako ikabadilikia hapo hapo. Huyu Mungu yeah. Nina mambo mengi ya kusema, mambo ananifanyia. Maana Sayuni alipoona utungu alizaa watu wake. Usipoona utungu, why? Mbona kama likadusha paya? Si alisema watu mjuao watakuwa na kutenda mambo makuu? Kwa nini mambo ni madogo madogo? Rikandarapasaya. Sipoona utungu juu ya mambo si alisema zaidi mkaongezeke? Why a delay? No, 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 no. Shalibarande kopare zelega. Wakati mwingine vitu vinazaliwa unapoyatamia mambo. Mayai yanaanza kutotoa watoto na sio utomvu ule wa kula. Jifunze kuyatamia mambo. Don't quit, don't quit, yatamie hivyo hivyo. Nataka muone jambo zuri hapo mstari wa 9. Je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Bwana, mimi nizalishaye. Je, nilifunge tumbo? Haiwezekani. Anasema Mungu wako. Mstari wa 10, utakapojifunza kuatamia mambo, angalia manufaa kwa mstari wa 10. Furahini pamoja na Yerusalemu, shangilieni kwa ajili yake. Sasa Yerusalemu mara nyingi ni mtu. Naweza kusema furahini kwa ajili ya fulani, shangilieni kwa ajili ya Ibrahimu, ninyi nyote mpendao. Unaweza kuweka jina lako. Furahini pamoja naye kwa furaha, ninyi nyote mliao kwa ajili yake, mpate kunyonya kushibishwa kwa maziwa ya faraja zake, mpate kukama na kufurahiwa kwa wingi wa utukufu wake. Maana Bwana asema hivi, tazama, nitamwelekezea amani kama mito na utukufu wa mataifa kama kijito kifurikacho. Nanyi mtapata kunyonya, mtabebwa na juu ya magoti mtabembelezwa. Mfano wa mtu ambaye mama yake amfariji, ndivyo nitakavyowafariji ninyi, nanyi mtafarijiwa katika Yerusalemu. Come on. Jifunza kuatamia mambo. Haya ndio matokeo yake. Amani itakuja kwako kama mito. Hey, yeah. Yatamie mambo. Siku Mungu akiyatotoa yakatoka, I say it will surprise you. Takuwa najiuliza ndo mimi huyu au ni mtu mwingine. Sita, na jambo la mwisho kabisa kwa leo, kila wakati angalia hali ya moyo wako. Mambo yangu haya ni mchungaji, mbona nipo kanisani muda mrefu? Angalia hali ya moyo wako ndugu. Angalia kila wakati, angalia, uchunguza hali ya moyo wako. Zaburi 19 mstari wa 12 hadi mstari wa 14. Ni nani awezaye kuyatambua makosa yake? Zaburi 19 mstari wa 12 hadi mstari wa 14. Unitakase na mambo ya siri. Jiambie kila wakati, jiombee kila wakati, Mungu nitakase na mambo ya siri. Umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi, yasinitawale mimi, ndipo nitakapokuwa kamili, nami nitakuwa safi, sina kosa lililo kubwa. Oh Lord, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, E Bwana Mungu wangu, mwamba wangu na mwokozi wangu. Mwambie Mungu kila wakati, nitakase mambo ya siri. Kuna jambo limekaa moyoni mwako liko sawa sawa, mwambie Mungu nitakase na mambo ya siri. Uniepushe nisitende mambo ya kiburi, nisitende mambo ya kiburi. Yeremia 17 mstari wa 9 na wa 10. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezeye kuzuia? Ulipita hivi na kumpita yule mtu, moyo ukakwambia hivi, mbona hakukupa mkono? Mbona hakukusalimia? Angalia, ana uhasama na wewe. No, moyo ni mdanganyifu kupita vitu vyote, tena una ugonjwa wa kuficha ndani yake. Angalia anapokuangalia, anakuangalia vibaya. Moyo ni mdanganyifu kupita vitu vyote. Yamkini anatafakari jambo jingine na sio kwamba anakuangalia vibaya. Moyo unaweza kumuua mtu kwa kumdanganya. Ni mdanganyifu, Biblia inasema. Ananichukia sana mtu huyu. No, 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 no. Moyo ni mdanganyifu. Ndio maana Mithali 4:23, linda sana moyo wako kuliko vyote lindavyo. Huko ndo kuna maisha yako yanatokea kule. Ukiwacha moyo ukawandawanda, maisha yako yanaharibika. Ngapi wameelewa hizi point 6? Wangapi wamezielewa vizuri? Wangapi watakaa kanisani watapata matokeo? Check yourself kwenye hivi vitu. Hivi ndio vimebeba maana nzima ya kukaa kanisani. Ukikaa kanisani kwa mtizamo hivi, you progress, nothing can stop you. Baba, tunakushukuru, tunakutukuza. Asante kwa uaminifu wako na rehema zako. Umezungumza na sisi, pokea sifa na heshima na utukufu.
Mshukuru Bwana Yesu kwa kinywa chako. Na kama uko mahali hapa, wakati wengine wanaomba na kumshukuru Mungu, ni mara yako ya kwanza kuja hapa na unakuja kumpa Yesu maisha yako, kuokoka, ninakuomba kwa jina la Yesu, sogea mbele nikuombee uokoke. Na sisi tulianzia hapo hapo. Nyosha mikono yenu miwili juu, kila mtu sema kwa sauti pamoja nami, sema: E Mungu Baba, sema kwa sauti, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ulinipenda na hata sasa unanipenda. Ndio maana umenifanya nije hapa nisikie neno lako na nifikie haya maamuzi. Ninaamini ya kuwa siwasikii, ninaamini ya kuwa pale msalabani ulilipa gharama kwa ajili ya dhambi zangu, na kwa sababu hiyo ninaomba unisamehe dhambi zangu, unioshe kwa damu yako, na kuanzia leo ninampokea Yesu ndani ya moyo wangu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Napokea maisha mapya kuanzia sasa, na natamka ya kuwa nimeokoka, mimi ni mtoto wako. Okay, unaweza kuomba kwa ajili yao kwa dakika 2. Father, in the name of Jesus, ninaomba neema kwa ajili yao kama walivyotoa maisha yao kwako. Mungu, wape neema ya kuendelea mbele kwenye wokovu. In the name of Jesus, wape neema ya kuendelea mbele kwenye wokovu. Wape neema ya kuendelea mbele kwenye wokovu.